Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtumishi, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kama uko hapa na ukasikia kuna foundation tunaitaja, labda kuna pengine ulienda kuchukua mkopo ama ulipata msaada bila kujua, si mbaya ukirudi nyumbani jioni ya leo ukaomba rehema kwa sababu hukujua. Kuna shirika linaitwa Baobab, mheshimiwa, liko Dodoma makao makuu. Limefanikiwa kutengeneza wasagaji na wanachama hai 2890. Hiyo ni takwimu ya mwaka mmoja, mheshimiwa. 2016-17.
Lakini ilikuwa mwaka 2016-17.
Yeah, mwaka mmoja.
Sasa hivi inaweza kuwa mara tano ya hapo.
Mara tano hapo tutazidisha. Lakini pia wamefanikiwa kutengeneza mashoga ambao pia ni wanachama hai, au wanaitwa male who have sex with men, male, yani MSM 1980. Hilo ni shirika moja. Shirika lingine linaitwa Hakoka, liko Morogoro, limefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji ambao ni wanachama hai 1520. Lakini limefanikiwa kutengeneza wanaume mashoga 1642 ambao ni wanachama hai. Kuna shirika linaitwa Jida, liko mkoani Tabora, wilaya ya Nzega. Limefanikiwa kutengeneza wanawake hao 1648 na wanaume mashoga 1824. Kuna shirika linaitwa Takede, liko mkoani Tabora, wilaya ya Igunga. Limefanikiwa kutengeneza hao wanawake wanaitwa female sex workers, manake ni wale wanaojiuza lakini pia wasagaji 3977 na mashoga 994. Kuna shirika linaitwa Tawiref, liko mkoani Kilimanjaro, Moshi. Limefanikiwa kutengeneza wanachama hai wanawake hao wasagaji 3252 na mashoga 1624. Kuna shirika linaitwa DSW, makao makuu yake yako mkoani Arusha. Limefanikiwa kutengeneza wanawake wa jinsi hiyo 223 na mashoga 618. Kuna shirika linaitwa TDFT, liko mkoani Tabora. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 1815 na mashoga 1908. Kuna shirika linaitwa Sumasesu, liko mkoani Njombe. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 2180 na wanaume mashoga 1394. Kuna shirika linaitwa Kokoda, liko mkoani Njombe. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 1880 na mashoga 1520. Kuna shirika linaitwa Mbeya HIV Network, liko Mbeya City. Kuna shirika linaitwa Nice Mbeya, sehemu ya Rungwe, wilayani Rungwe. Kuna shirika linaitwa Oak Tree, liko Mbeya Mbozi. Kuna shirika linaitwa Kiwauta, liko Mbeya Mbarali. Mheshimiwa kwenu huko, samahani lakini nachomekea. Kuna shirika linaitwa Tahea Ididi, liko Iringa. Kuna shirika linaitwa Promise, liko Iringa Mufindi. Kuna shirika linaitwa Shidefa, liko Shinyanga. Kuna shirika linaitwa Urafiki, liko Shinyanga. Kuna shirika linaitwa Tadepa, liko Shinyanga, Kahama na Ushetu. Kuna shirika linaitwa Weso, liko Shinyanga, Kahama na Uweso. Na wote hawa takwimu zinaendana. You can imagine. Asante mheshimiwa.
Nakushukuru sana kwa kutusomea. Niona muelewe tu kwamba kwa kweli hali sio nzuri sana. Lakini pia tunapoikabidhi serikali ina sehemu ya kuanzia. Ina sehemu ya kuanzia. Hizi sio porojo, lakini vitu ambavyo tumevikuta, tumekaa na vijana wanaohusika. Na niwape taarifa, vijana wengi walioingia kwenye ushoga wanatamani sana kurudi kwenye maisha ya kawaida. Sio utani, yani kwa sisi ambao tumekaa kukaa nao. Yani umeingia, yani haelewi, anasema ni sawa nimepigwa na jiwe kisogoni.